Kwa leo niongee mambo makubwa matatu, ukiachilia hayo niliyozungumza kwenye utangulizi. Jambo la kwanza, Biblia ina hadithi za kutosha kuhusu utoaji. Biblia ina hadithi za kutosha kuhusu utoaji. Mfano wa kwanza ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mtoaji. Yohana 3:16, Biblia inasema, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ili awe sadaka kwa ajili ya ukombozi wa binadamu. Utoaji ni tabia ya kimungu. Hatufundishi sisi kutoa bila yeye mwenyewe kufanya kila kitu. Alianza kwanza kutoa na sisi tukajifunza kupitia yeye. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, ama hadithi ya pili kwenye Biblia, katika hadithi nyingi, ni hadithi ya Kaini na Habili. Kaini na Abeli. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 12, Biblia inatufundisha kwa habari ya watu wawili ambao walikuwepo ni ndugu. Mmoja anaitwa Kaini, mwingine anaitwa Habili. Wote walikuwa wanafanya shughuli za kiuchumi. Mmoja alikuwa ni mkulima, mwingine alikuwa ni mfugaji. Waliamua kwenda kutoa sadaka. Walipoenda kutoa sadaka, mmoja alienda kwenye mazao yake akachagua chagua akayatoa. Kunde, mbaazi, choroko, maharage, akatoa. Lakini alitoa kile ambacho aliona yeye kinafaa. Mwingine akaenda kwenye wanyama, akamwangalia ng'ombe, akamwangalia mbuzi, akamwangalia kondoo, akachagua kilichonona, alafu akachagua wazaliwa wa kwanza. Kuna kitu ambacho ninatamani ukiwaze katika hii hadithi ya Kaini na Habili. Mmoja alitoa bila kutafakari anachokitoa. Mwingine alikitoa baada ya kujihoji, nitoe nini? Akaenda deliberately, purposefully, akaenda kwa kukusudia kuchagua kilichotoka cha kwanza katika wazaliwa. Ng'ombe wangu alizaa, mtoto wake wa kwanza huyu hapa, nitamtoa sadaka. Mbuzi wangu alizaa, mtoto wangu wa kwanza huyu hapa, alimtoa sadaka. Kondoo wangu alizaa, kiumbe chake cha kwanza kizuri kilichonona hiki hapa, kina mkia uliojaa mafuta mafuta, kina nyama inayoeleweka. Walienda kutoa sadaka. Swali kwako, swali kwangu, unawazaga nini cha kutoa kabla ya kutoa? Nimewahi kuwa mzee wa kanisa na nimewahi kuhesabu sadaka. Siruhusiwi kuzungumza mambo ya sirini, lakini uzoefu huo nimeupata. Ni jambo la kawaida kwenye kikapu cha sadaka kukutana na shilingi, kukutana na senti 5. Jambo la kawaida kabisa. Mkristo bila aibu, senti 5, senti 20 anaitoa pu. Hela zile hata mtaani hazipo, lakini kwenye chombo cha sadaka zipo. Zinapatikanaga wapi? Labda mnisaidie nyinyi, zile hela zinapatikanaga wapi wenzangu? Senti 20, nenda kwenye mzunguko dukani hutaikuta, nenda benki hutaikuta, nenda kwenye kikapu cha sadaka cha kanisani, pa utazikuta zimejaa mule ndani. Wamezitoa wapi hawa watu? Sijui. Sadaka walichagua tu kama yule alivyochagua yule mwingine yule, akaamua tu mazao ya ovyo ovyo, peleka kule kamtolee Mungu sadaka. Ukitaka noti mbovu wakati mwingine kazitafute kanisani kwenye chombo cha sadaka utazikuta.
Noti mbovu. Utafikiria kanisa ndio benki kuu linatakiwa libadilishe noti zote mbovu. Sijuagi ni kitu gani tunawazaga, mimi sielewi. We unaelewa mimi? Unakutana na noti ukiishika hivi unaogopa kwa sababu ukitumia nguvu kidogo imechanika. Hizo utazikuta kanisani kwa Mungu. Wenyewe nyumbani tumebakia na zile nzima. Sijui Mungu anatuwazaje. Atusamee na aturehemu. Ukitaka chenji kazitafute kanisani. Chenji mnazijua? Sarafu. Hey, shilingi ngapi? Shilingi 10. Shilingi ngapi? Shilingi 20. Shilingi ngapi? Shilingi 50. Shilingi ngapi? Shilingi 100. Shilingi ngapi? Shilingi 500. Chenji, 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 chenji. Sehemu yake ipo kikapu cha sadaka kanisani. Ukitaka nyekundu 10,000 10,000, wala za bluu 5,000 5,000. Utafikiria zimeambiwa marufuku kukanyaga kwenye kikapu cha sadaka. Huzikuti makanisani humo. Ukizikuta ni chache tu. Kwa nini sielewi? Tusije tukawa tuna Kaini na Habili humu humu ndani ya kanisa. Mmoja kachukua mazao ya ovyo ovyo tu kaenda kutoa sadaka kwa Mungu. Mwingine kachukua wanyama walionona nona, wale wenye mafuta mafuta, wenye minofu minofu, wale wanaofanana na hela yenye rangi nyekundu nyekundu, wale wanaofanana na dola dola, wale wanaofanana na paundi, wale wenye kufanana na shilingi 5,000 5,000, ndio akaenda akatoa sadaka, akasema hizi hapa ndio ninatoa sadaka. Chenji. Madukani na wafanyabiashara ni jambo la kawaida sana kusema siku ya Jumapili mnitengenezee chenji zile mniwekee pembeni, nitakuja kuzichukua. Kwa hiyo anatuletea pale shilingi 10,000 yake. Sisi wazee wa kanisa tunapohesabu zile sadaka tunazipanga kwenye mafungu fungu kwa sababu ni nyingi sana. Na kusanya pale senti 20 20, alafu senti 50 50, shilingi moja moja, shilingi sijui 50 50, nyingi nyingi mpaka zifike 1000. Hapo unasema, bwana, utafikiria kanisa benki kazi yake kuchenji pesa. Tuna chenji pale. Hakuna ubaya, kutoa sadaka ni jambo zuri, hakuna ubaya. Lakini tusije tukawa tunatoa chenji chenji bwana, tutoe za maana. Haleluya. Toa tu. Mungu angekubana iko kipumzi anachokupa bure wewe. Sasa hivi ungekuwa kule hospitalini umewekewa mipira, unapumulia kwa oxygen. Katuachia tu neema yake bure. Sisi wengine tuliwahi kukaribia kuchungulia kaburi. Mmoja wapo mimi hapa. Niliwahi kuugua bwana. Kijasho kilinitoka. Ndio nikajua thamani na uhai wa binadamu huko mikononi mwa Mungu. Kutembea hapa na pale siwezi. Kupanda hii hapo, kutoka tu hapo nipande ngazi moja, sikuweza. Ngazi moja tu. Unapumua hivi. Hu, hu, hu. Utafikiria umekimbia kilomita 10. Kumbe hujatembea hata hatua 10. Ukinipa mshahara nitakupa 10%. Ukinipa mifugo nitakupa 10%. Ukinipa duka ukanipatia na wateja, wateja wakanipa pesa na nikapata faida kwenye biashara yangu, 10% nitaipeleka kanisani kwa Mungu. Ukinipa boom boom, wanafunzi mpo? Wanafunzi mpo? Jamani, boom lipo. Wewe ungekuwa Yakobo, Yakobo alishasema 10% ya boom ni ya Mungu. Wengine mnapewa pocket money, 10% ya Mungu, ichukue ipeleke kanisani kwa Mungu. Period. Sianze kujiuliza uliza hapa maswali ya huku, maswali ya kule, maswali ya huku, maswali ya kule, maswali ya huku, maswali ya kule. Yakobo was straightforward, straight to the point. Kila utakalonipa Mungu nitakupa 10%. Akachukua pesa. Boom. Hiyo hapo Mungu ya kwako. 10%.
Wewe Mungu kakulinda, uko ugenini huko unasoma, umempa 10%. Wewe Mungu kakupa mavazi kama Yakobo alivyomuomba mavazi, umempa Mungu 10%. Mungu kakupa biashara kama ambavyo unafanya shughuli zako za ujasiriamali kwa mafanikio, na Mungu anakulinda na anakupa wateja, mpe 10%. Wengine tumejaliwa, unafanya kazi kidogo ya kuajiriwa serikalini, sekta binafsi, halafu na kimradi chako kidogo, 10% hapo inahitajika. Biblia inasema katika kila utakalonipa, katika kila utakalonipa, katika kila utakalonipa. Maanake nikiwa na biashara ya kwanza 10% ya Mungu, nikiwa na biashara ya pili 10% ya Mungu, nikiwa na biashara ya tatu 10% ya Mungu, nikiwa na kazi ya kwanza ya asubuhi 10% ya Mungu, nikiwa na kazi ya pili ya jioni 10% ya Mungu. Toa sadaka. Haleluya. Siku moja nilienda mkoa mwingine huko, kafundisha, nikaondoka nikajisahau miaka mingi, nikarudi tena. Sasa nikarudi mitaani tu huko. Sasa siku moja nataka kwenda kula jioni, kwa hiyo nikaagiza teksi, dereva wa teksi akaja. Hizi mnaita Uber, mnaita Bolt. Kuna siku hizi unaagiza teksi kwa simu, unapiga tu simu hivi, unabonyeza bonyeza kwenye simu, mimi nataka kwenda huku, sasa hivi niko hapa, naomba teksi. Basi kwenye teksi huko wanaona, wanakufuata pale ulipo. Basi teksi ikaja pale. Nikamwambia bwana, naomba unipeleke sehemu moja, naenda kula kule, mimi sikujui huku, niko mkoani, niko ugenini. Akasema sawa, napajua. Basi nikaingia kwenye teksi ile. Nilipoingia yule dereva wa teksi akaniambia, bwana, kabla sijakupeleka kule naomba kidogo nikuulize maswali. Nikamwambia niulize. Akasema hii sauti kama ya mtu mmoja anaitwa Busara, ndio wewe? Nikamwambia ndio mimi. Akasema ndio wewe. Akasema nilikusikiliza siku moja, sijui ni kwenye YouTube, sijui ni wapi huko, ukatufundisha habari ya kuwa na kazi mbili. Mimi ni mwajiriwa, nafanyaga kazi ya kuajiriwa asubuhi mpaka jioni. Ukatuambia Mungu ametuambia tufanye kazi mbili, kazi ya asubuhi na kazi ya jioni. Sikuwa na kazi ya jioni. Kwa hiyo ulipotuambia tuwe na kazi mbili na kazi ya jioni, nikawaza nitafanya nini? Nikaamua nianzishe biashara ya Bolt, ya taxi. Kwa hiyo nikishatoka kazini saa 10, ninaingia nyumbani, nakula, ninaingia kwenye gari langu lile ambalo nalitumia linakuwa ni la biashara, natengeneza pesa. Kwa hiyo natengeneza asubuhi pesa na jioni pesa. Haleluya. Nikamwambia ubarikiwe, umefanya jambo jema. Anatakiwa kutoa fungu la 10, kazi ya asubuhi na kazi ya jioni. Muulize jirani yako, kazi zote unatoa fungu la 10? Huyo ni Yakobo. Mtoaji mwingine anaitwa Yusufu, Mwanzo 43 mstari wa kwanza hadi wa 18. Yusufu alikuwa anatoa pesa pamoja na nafaka kwa ndugu zake waliomtesa. Mwanzo 43 mstari wa kwanza hadi wa 18. Biblia inatuambia Yusufu akatoa sadaka kwa njia ya nafaka. Jaza magunia, jaza magunia, jaza magunia. Halafu kwenye yale magunia yale, wakati sasa gunia limeshajaza, wanalifunga pale juu, wakalifunga. Halafu kwenye zile pindo za gunia ile akawaambia wale watumishi, jazeni pesa, jazeni pesa, jazeni pesa. Akajaza pesa mule. Wale jamaa ndugu zake wakabeba yale magunia ya nafaka, wakihisi wamebeba chakula. Fika nyumbani, pasua yale magunia, huu pesa zimemwagika. Kilichonishangaza baba yao bwana. Baba yao anawaambia, hizi pesa imekuwaje mmekuja nazo? Sije ikawa kwamba walileta kwa makosa, warudishieni. Najiuliza, ningekuwa mimi zile pesa sijui ingekuwaje. Kweli ningezirudisha zile? Sina uhakika. Waaminifu wachache dunia hii, lakini wapo. Haleluya. Juzi juzi tu hapo nilinunua ice cream. Ice cream ya Bakhresa. Sijui huko kuna ice cream za Bakhresa huku zipo? Zile za ukwaju zile. Zile. Mimi nazipenda sana. Kwa nilikuwa nimebanwa na kiu, nikasema bwana ice cream ya Bakhresa. Kwa nilikuwa naendesha endesha gari, nikafungua kioo, nikamwambia bwana nipe ice cream hiyo. Basi nikachukua zile hela za sarafu nikampa.
Nikampa yule jamaa akanipa ice cream. Akaniambia kuna ice cream ngapi? Nikamwambia moja tu. Akaniambia baba, umeniongezea hizi pesa ni nyingi hizi. Hizi ulizonipa hizi ni zaidi ya hiyo ice cream moja. Mimi nakurudishia hii pesa iliyozidi. Nikajiuliza, hivi bado wapo watu waaminifu wenye kurudisha pesa? Mungu mwema na wewe mwaminifu kwenye pesa za watu wengine. Haleluya. Biblia inatuambia baba yao akawaambia rudisheni hizo pesa. Wakazifunga kwenye gunia wakazirudisha kule. Tuwe waaminifu kwenye pesa. Mungu hana shida ya pesa, lakini akitaka kutubariki ana utaratibu wa kutudai tutoe sadaka. Mtu mwingine tunayejifunza kwenye Biblia, mtoaji mzuri wa sadaka, anaitwa Kornelio, mtu wa sita huyu. Mfano wa sita, Kornelio. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Biblia inazungumza habari za Kornelio, ikizungumza kama mtu ambaye alikuwa akitoa sadaka nyingi kwa watu. Matendo ya Mitume sura ya 10. Biblia inasema hivi. Ngoja nisome hapa kidogo. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kinachoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Kornelio alikuwa akitoa sadaka nyingi. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akatazama sana, akaogopa sana, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Tunapotoa sadaka zinamfikia Mungu. Haleluya! Achana na mambo ya kuangalia binadamu. Mchungaji yukoje? Mchungaji kajipangaje? Mbona ninamuona kama ana gari? Mbona ninamuona kama vile ana maisha fulani hivi? Mbona namuonaga anavaaga suti kama za wabunge? Haya kuhusu. Unapotoa sadaka haumtolei mchungaji. Unapotoa sadaka humtolei mama mchungaji. Unapotoa sadaka ulitolei kanisa lako nalosali wala dhehebu lako nalosali. Unapotoa sadaka unamtolea Mungu aliye juu, Mungu wa mbinguni. Haleluya! Toa sadaka, usiogope. Unavyoweka sadaka yako kwenye kikapu cha sadaka, kwenye bahasha yako ya sadaka, tambua ya kwamba kuna malaika pale wanakuja na kupeleka hiyo sadaka moja kwa moja kwa Mungu. Itabeba majibu ya maisha yako mbele ya safari. Usimwangalie mchungaji wako hata siku moja. Nimewahi kuona hiki kitu kikiwasumbua sana washirika, kinawasumbua sana wapendwa. Tatoaje sadaka wakati hali ya mchungaji ni nzuri kuliko hali yangu mimi mshirika? Hatumtolei mchungaji sadaka, tunamtolea Mungu sadaka. Tatoaje sadaka kanisani wakati kanisa lenyewe limechangamka na ni nzuri kuliko nyumba yangu? Hatumtolei nyumba, jengo sadaka, tunamtolea Mungu wa mbinguni sadaka. Wakiamua kutumia kwenye jengo wabarikiwe, tutakaa mahali pazuri. Wakiamua kumpa mchungaji wabarikiwe, mchungaji na familia yake itaishi vizuri. Wakiamua kuwa na mgawanyo wanaotaka wabarikiwe. Lakini pointi ya msingi, unapotoa sadaka, umeokoka haujaokoka, lakini umeitoa kwa moyo na umelenga kwenye udongo mzuri, tambua sadaka yako inafika mbinguni. Haleluya! Sadaka tunazozitoa zinaenda mbinguni. Siku moja nimeenda kanisa moja, sio vibaya nikilitaja, Kanisa la KKKT Lutheran. Nilialikwa kwenda kufundisha. Kwa hiyo nikaenda kwenye ibada, Mungu mwema, nikafundisha. Wakati tunaendelea na ibada, mchungaji akaniambia sasa ni wakati wa matoleo, watu wakatoa sadaka. Akaniambia njoo mbele. Nikaenda mbele. Akaniambia tuzibebe hizi sadaka tuzipeleke kwa Mungu. Ndipo utakapoelewa haya maandiko tunayosoma maana yake nini. Sasa mimi najiuliza tunazipelekaje kwa Mungu tuko kanisani? Akasema tuzibebe. Sawa, wewe unashika huko na mimi nashika huko. Kwa hiyo tukashika kikapu cha sadaka, mchungaji kashika huko na mimi nimeshika huko. Tukakinyanyua kile. Tulipomaliza kuomba manake zimefika kwa Mungu. Haleluya! Isikusumbue zinatumikaje. Jambo la msingi, hakikisha unatimiza wajibu wako. Kornelio alitoa sadaka nyingi nyingi. Mimi najiulizaga huyu mwamba huyu alikuwa anatoa sadaka kiasi gani huyu? Mpaka ni Biblia yenyewe ikasema alitoa sadaka nyingi. Sadaka nyingi, sadaka nyingi. Halafu inatuelezea wapi? Alitoa kwa watu. Alitoa kwa nani? Alitoa kwa watu, lakini zilifika juu mbinguni kwa Mungu. Kwa hiyo unapotoa sadaka, ninaomba uwe na uhakika sisi watu tupo tutazipokea. Haleluya! Uwe na amani. Uwe na amani. Noti yako tutaipokea. M-Pesa yako tutaipokea. Tigo Pesa tutaipokea. Airtel Money tutaipokea. Ukilipa kwa kadi tutaipokea. Ukitupa fedha taslimu za sarafu tutazipokea. Ukitupa cheki tutaipokea. Kwa nini? Ni wajibu wetu kupokea sadaka halafu kuzipeleka kwa Mungu, lakini zile sadaka zimefika kwa Mungu, lakini wewe unatakiwa utoe sadaka kwa watu. Funguka akili yako na moyo wako uwe mwepesi. Tambua ya kwamba unapotoa sadaka, Mungu anaipitisha ile sadaka kwenye mikono ya watu. Ndio maana wakati mwingine Mungu atakwambia kampe mama fulani pesa. Wakati mwingine Mungu atakwambia kampe mchungaji pesa, hata kuambia kaweke kwenye kikapu cha sadaka, kwa sababu anajua zikienda kwenye kikapu cha sadaka mchungaji hapati. Kwa hiyo atahakikisha anakuambia wewe kampe mchungaji personally, kampe mkono kwa mkono. Sasa usijiulize maswali mengi, inakuwaje? Tambua ya kwamba kufika mbinguni inapitia kwenye mikono ya watu. Haleluya! Siku moja ninaenda mkoa mmoja huko kuhubiri, kama hivi nilivyoitwa leo. Nina tabia mara moja moja namuuliza Mungu, Mungu unapenda nifanye nini? Mungu akaniambia kabebe viatu vyako vile vipya vile. Ah, viatu vyangu vipya? Hey. Tena nilikuwa nimenunua viatu vipya kutoka Marekani, vipya kabisa, vizuri. Akaniambia kavibebe hivyo viatu, kampe mchungaji. Ah. Kuna Mungu tena kishaanza kuzingua hapa. Kuniambia kutoa vitu vyangu vipya vipya. Nikawaza we, hii sauti yangu sauti ya Mungu, lakini mimi ninajuaga Mungu akisemaga na mimi anasemaga kwa mtindo huu, hii hapa ni ya Mungu. Potelea mbali. Nikachukua begi langu, maana nilikuwa na begi moja tu, lile la kompyuta lile. Nilikuwa naenda na kurudi kwa ndege. Nikachukua viatu nikavitia kwenye begi la kompyuta. Pomaliza kuvitia kwenye begi la kompyuta mule, kaingia kwenye ndege, nikaruka mpaka kule. Ilikuwa semina ya kina mama. Nikaenda huko nikafundisha, nikafundisha, nilipomaliza jioni nikasema mimi silali, nitachukua ndege ya usiku narudi zangu Dar es Salaam. Nikaenda nikachukua ndege yangu ya usiku, mchungaji akasema nakupeleka uwanja wa ndege, akanipeleka. Wakati ananipeleka nikamwambia mchungaji, asante umenipeleka uwanja wa ndege, lakini niliambiwa nikupe viatu hivi hapa, tumemalizana, hunidai sikudai. Mchungaji akasema subiri kwanza, akafungua ile viatu. Halafu yule mchungaji alikuwa very serious. Akasema na vijaribu hapa hapa. Basi akavua viatu vyake vya zamani, akavaa vile viatu vipya. Akasema hivi vimenitosha hivi, viatu vizuri kabisa. Mimi hapo nimekaa, kijasho kinanitoka na kiroho kinaniuma. Mungu kanigusa pabaya. Jamani, kutoa sio masiara. Hii hadithi ya Isaka hii tunaisoma na Ibrahimu, we subiri akukute.
Wewe isome humo kwenye Biblia. Subiri siku Mungu akwambie utoe kitu unachokipenda, kijasho kitakutoka. Mchungaji akamaliza akavaa, akaniambia sasa piga magoti hapo. Basi tuko hapo kwenye gari hapo. Ikabidi pige magoti. Akaniombea baraka za Mungu, nikasema asante Yesu. Tukamaliza, akaniacha uwanjani, mimi nikapanda ndege nikarudi zangu Dar es Salaam, yeye akaendelea na kiatu chake kipya. Usiku nimefika Dar, kesho yake mkewe ananipigia simu. Anasema shukuriwe Mungu aliyekuambia umpe mume wangu kiatu. Maana kiatu chake kilipinda, kilikuwa kinaenda hivi kabisa. Lakini kila tukimwambia mchungaji badilisha viatu, hataki, anang'ang'ania kiatu chake kile kile mpaka Mungu kamnyanyua mtu huko, kamleta na kiatu kipya, ndio mchungaji kabadilisha kiatu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu ataruhusu utoe sadaka ya kitu ambacho atakwambia mtu akumpa. Anaweza kuwa mchungaji, kampe kiatu chake. Haleluya! Kampe tu kwa upendo, wala usiogope. Mwambie mchungaji, nimeambia nikuletee kiatu, iko hapo. Wakati mwingine atakwambia suruali, sawa, kampe. Inawezekana anatembea na kisuruali kina viraka kabisa huku, lakini afanyeje? Inabidi apige shati refu mpaka huku. Na sasa mchungaji wetu anapenda kuvaa mashati marefu, kumbe anavicha kiraka kilichokuwepo kwenye tako huko. Mwaka juzi nilienda kuhubiri kule Njombe kule. Njombe sijui Iringa, sijui Njombe ama Iringa, huko mikoa ya huko huko. Semina wachungaji 300. Mungu kanipa neema niwe mmoja wapo wa wahubiri. Basi nikaenda nikahubiri. Kahubiria, ilikuwa ni wachungaji peke yake, sio washirika, yani wale watu wachungaji au viongozi wa dini na wainjilisti na wale wanaosomea theology, wanaosomea masomo ya utumishi, kumtumikia Mungu, kwenda kusomea degree huko. Basi kwa pale tulikuwepo, wakazungumza habari za mtu mmoja mchungaji yuko pale anahubiri kanisani, lakini watu hawatoi sadaka. Akasema kila wakihubiriwa hawatoi sadaka, na mimi maisha yangu yamekuwa magumu. Basi siku washirika wameamka, wameenda zao kazini kupanda basi, mpiga debe mchungaji. Ha! Huyu bwana huyu anaipiga debe huyu, jamani ingieni, nauli 100, nauli 100, nauli 100. Mbona kama mchungaji wetu wanamzunguka ndio yeye? Ah, mchungaji mpiga debe. Hey. Kwa mchungaji anapiga debe, daladala ikiondoka anaachiwa pale shilingi 100, shilingi 200, shilingi 500. Ikifika jioni ndio anarudi nyumbani kwenda kupika na mkewe. Kwa nini? Kanisa halitoi sadaka. Maisha yamekuwa magumu. Walipomuita wazee wa kanisa, bwana mchungaji, vipi unatuaibisha? Akasema, sasa sina chakula, nimeamua niende kupiga debe, japo ninapata chochote nikipiga debe kuliko nikikaa kanisani ninafia na njaa. Kwa hiyo ninapiga debe, nikimaliza kupiga debe Jumapili mtanikuta madhabahuni na wahubiria na kuwaombea. Kama hutaki mchungaji wako awe mpiga debe, utoe sadaka kanisani. Haleluya! Vinginevyo usishangae ukamkuta naye anapiga debe Ubungo Posta nauli 100. Hapa sijui anasemaje, Sua Morogoro mjini, kutoka Morogoro mjini wanakuitaje kule kituo cha kule mjini kuja huko? Wanapaita Mafiga. Mafiga Sua, Mafiga Sua, Mafiga Sua. Ni Mafiga Sua wanaita? Ama mjini Sua? Mjini Sua. Ukamkuta pale mchungaji ndio mpiga debe, anadandia na kushuka, anadandia na kushuka. Anasema hizi mbwembe kazipata wapi? Wakati anahubiri kanisani au anamzipatia huko mitaani? Kwa nini? Sadaka. Mchungaji hazikumtosha. Maisha yake ni magumu. Sikuambii hadithi, na kuambia uhalisia wa maisha. Toa sadaka. Haleluya. Kwa mtu mwingine yoyote ambaye hapendi kwenda kanisani, lakini Mungu amekuambia utoe sadaka, toa sadaka. Wakikuonyesha namba ya simu, toa tu. Kwa nini? Kornelio hata kama alikuwa hana huo utaratibu wa kujulikana kama Mkristo mpendwa aliyeokoka, Alitoa sadaka na Mungu alimkumbuka. Kwa hiyo tusiweke mipaka kwa watu wengine. Unaambia wewe hujaokoka, wewe sio mpendwa, usitoe sadaka. Huwezi kujua Bwana, waachilie nafasi, kwa sababu hazina ya mtu ilipo, sadaka ya mtu ilipo, ndipo moyo wake utakapokuwepo. Haleluya! Mtu anapotoa sadaka, moyo wake unaifuata sadaka, kwa sababu sadaka ni mali, sadaka ni fedha, sadaka ni hazina, na hazina na mali na fedha zina nguvu ya kuvuta moyo. Kwa hiyo mwachie tu atoe sadaka. Nyumbani hawaji kusali, lakini wanakupa sadaka uilete kanisani. Hakikisha unaibeba hiyo sadaka unaileta kanisani.